Pana pambano la Twaha Kiduku akimwalika Alex Kabangu, Mkongomani ambaye anaishi kule South Africa, limemalizika na Twaha Kiduku kutangazwa kuwa mshindi wa pambano hili. Nipo hapa na kiongozi, mshabiki wa Alex Kabangu, lakini amekuwa anakuja kwa support wa Kongo wenzake mechi nyingi zaidi. Mambo vipi kiongozi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwanza siri nikupe pole kwa mchezo, maanake mmeweza kupoteza leo katika yes.
Sio pole, mimi nimetoka kichwa wima. Sio pole, matokeo ya leo imeniridhisha sana.
Yeah. Ndio.
Ni wanavyosema katika box kwamba mtu kwao lazima ashinde kwa pointi.
Ndio.
Lakini wenyewe mmeshuhudia pambano ilivyokuwa nzuri, kijana wetu Alex Kabangu alivyoonyesha ngumi nzuri, classical ngumi.
Ndio. Ndio.
Mmeona sio rahisi kutoka South Africa Durban kuja kumchallenge Twaha Kiduku Morogoro, na Twaha Kiduku amefeli kumpeleka kijana chini KO.
Ndio. Ndio. Watu wengi walikuwa wanatarajia labda kingekuwa na TKO pale.
Watu wengi sana na Tanzania nzima watu walitarajia KO. Sio rahisi kumpeleka mkongomani chini.
Yeah. Ndio.
Sisi wakongomani hatukubali kirahisi sana kupelekwa chini, ndio asili yetu.
Ndio. Kwa namna ambavyo natizama mchezo huu kiufundi zaidi, vipi matokeo ambayo amepata Twaha alistahili ama kuna namna yoyote ambayo wewe unaona imefanyika labda?
Kuna pointi ambayo Twaha amezipata. Kwa kweli, acha nikubaliane tu na judgment ya majaji waliotoa, lakini kwetu sisi wa Kongo tumeridhika na matokeo haya kwa sababu kijana wetu, unajua hapa ni Morogoro. Ukiangalia hata hali ya hewa ya Morogoro tofauti na Durban, kuna baridi sana, huku kuna joto, lakini kijana amevumilia joto hili ambalo lilikuwepo, wenyewe mnashuhudia joto lilikuwa kali sana.
Ndio.
Kijana ameshuhudia na amevumilia mangumi na amesimama hadi mwisho.
Ndio.
Kwetu sisi wa Kongo ni ushindi mkubwa, lakini pia in short tumeshuhudia pambano nzuri sana.
Ndio. Ndio. Kwa namna nyingine unaweza kusema hali ya hewa kidogo kwa Kabangu ilikuwa inampa shida kwa namna ambavyo kule Durban kuna baridi.
Tumeshuhudia pambano nzuri. Hali ya hewa haikuwa rafiki sana kwa Alex Kabangu kwa sababu hajazoea joto.
Ndio.
Anaishi South Africa na Durban, kwa watu ambao wameshawahi kwenda kuna baridi sana. Kwa hiyo ile kidogo ilimsumbua hata tulipokuja naye kuanzia Alhamisi aliwasili hapa Morogoro, hicho kitu kilimsumbua sana. Lakini tunamshukuru Mungu amepambana hadi raundi ya 8, hajaenda chini, amemchallenge Twaha Kiduku.
Ndio, naona umevaa chata hapo la Tupwisa TP Englebert Mazembe.
TP Mazembe. Mimi ndio mwenyekiti wa TP Mazembe Tanzania.
Ndio.
Ya.
Sasa hivi watu wanaona kama imepotea, yale makali yake hayapo tena. Wewe una nini cha kuambia mashabiki ambao wa mpira hapa Tanzania? Kwa sababu wanaamini TP Mazembe misimu hii mitatu miwili nyuma hawajafanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaona kama timu yenu imepotea.
Hamna, TP Mazembe haijapotea. Kuna siasa mpya ambaye kamati ya utendaji ya timu yetu iliweka, ni kwamba kuwapa zaidi vijana chance ya kucheza. TP Mazembe ina academy na academy inatengeneza wachezaji, inawaandaa wachezaji. So mwenyekiti wetu chairman Moses Katumbi aliona ni bora kuwapa chance hawa vijana tunaowaandaa ili waje kuwa wachezaji wakubwa kesho, badala ya kuinvest pesa nyingi kwenye kununua wachezaji nje, lakini tuwape chance vijana wetu. Kwa hiyo TP Mazembe ipo kwenye kuitengeneza timu upya kwa kutegemea haswa vijana wetu ambao tunaoandaa sisi wenyewe kwenye academy.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nataka tuizungumzie Simba kidogo. Kwa misimu minne imefanya vizuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja labda na shirikisho, lakini hata mnakokutana naye nyinyi Mazembe kwenye mechi hata za kirafiki hawajawahi kuwafunga. Kuna siri gani ambayo Simba amemfunga Ahly, amezifunga timu kubwa, lakini Mazembe imekuwa ni mfupa mgumu sana kwa Simba? Kwa nini unadhani kwa namna unavyotazama Simba inakuwa ina struggle sana kuwafunga au hata kupata matokeo mbele yenu?
Nidhamu, hard work na kufata maelekezo ya kocha.
Yeah. Ndio.
Basi hiyo ndio siri yetu na kumtegemea Mungu. Kwa sababu TP Mazembe sisi hatupandagi ulingoni kabla tujaenda kanisani.
Ndio. Ndio.
Ikiwa Jumapili tunamtegemea Mungu, tuna nidhamu na tunawasikiliza vijana wetu, tumewatengenezea nidhamu ya kuwasikiliza makocha wetu. Nadhani hiyo ndio siri ya hata kama TP Mazembe anapokuja hapa Tanzania sio rahisi kufungwa.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.